Hii ndio azithromycin ambayo ni tablet 500 mg kama unavyoona. Sasa hii inatoka katika group la macrolide ambayo mechanism yake ya action huwa yenyewe ni protein synthesis inhibitor. Kwa hiyo huwa inazuia synthesis ya protein. Sasa yenyewe ni bactericidal, not bactericidal, sorry, bacteriostatic. Kwa yenyewe huwa inhibit ile growth ya bacteria. Sasa yenyewe huwa inatumika katika treatment moja ni respiratory tract infections, kwa mfano kama community acquired pneumonia, then hizo acute bronchitis, sinusitis au pharyngitis. Vile vile huwa inatumika in combination kutreat zile sexual transmitted infections kama hizo chlamydia, even non-gonococcal urethritis au cervicitis. Vile vile inaweza ikatumika katika skin and soft tissue infections na gastrointestinal infection kama vile hiyo typhoid. Sasa yenyewe katika kidonge kimoja kina miligramu 500. Kwa hiyo kwa adult huwa anatumia kidonge kimoja. Kwa hiyo dozi yake ni 500 miligram per oral 24 hour kwa siku 3 hadi 7 kwa mtu ambaye mwenye hizo pharyngitis. Lakini in case kama duration kwa pneumonia, na maana inaenda siku 7 hadi 14 au kwa otitis media. Kwa hiyo kwa mtu mzima ina maana atatumia kidonge kimoja kwa siku. Vile vile kwa children ina maana huwa inatolewa ni 10 mg per kg 24 hour au hiyo once a day kwa siku 3 mpaka 7 au siku 7. Kwa hiyo moja ya side effect za hii Azuma inaweza kapata GI upset, mfano nausea, zile vomiting au abdominal pain mpaka diarrhea. Vile vile na maana inaweza kasababisha headache au dizziness, lakini hii actually ni contraindicated kwa mtu ambaye known ni ana hypersensitivity to macrolide au mwenye severe liver disease. Sasa other drugs ambazo zipo kwenye macrolide group tuna zingine kama erythromycin au clarithromycin. Thank you.